La Aziz Ki.
Aziz Ki.
Aziz Ki alipopiga pale nani kwenye ndani ya
Nje ya 18.
Nje ya 18. Mpaka na golikipa alijikuta limepita.
Kwa kipa ngedaka lile blasa.
Wala ile asingelidaka.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kanyuka TV? Langu jina ni Musa Ali na kipindi ni Sport Corner kutoka hapa Kanyuka TV. Tunatambua kubwa kabisa, weekend iliyomalizika palikuwa kuna mashindano ya CAF Champions League. Mnyama Simba akiwa pale uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ambao huwa anafanya maangamizo makubwa mno. Alikuwa na Al Ahly Tripoli kutokea kule nchini Libya na kumwangamiza kwa goli 3-1. Siku ya nyuma iliyopita tena weekend ya Jumamosi, Yanga da Africa amemfundisha adabu CBE kutokea pale Ethiopia kwa magoli 7. Kilichonileta leo hapa kuungana na mashabiki wa vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga. Wanalipi kubwa, wanalipi ya kusemea timu yao, kwa sababu tunatambua mechi za klabu bingwa zimemalizika, Mnyama akafanya mangamizo na Yanga da Africa wakafanya vibaya. Je, wana malengo gani juu ya hatua ya makundi ya klabu bingwa? Yes bana, mtazamaji wa Kanyuka TV, kama nilivyokuambia, nipo zangu hapa Kigoma mjini kwenda kuungana na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga kutupa takwimu zao. Je, vikosi vyao vya timu yao wanaioneje baada ya michezo miwili ya klabu bingwa kutokea hapo? Yanga kashinda goli 6, kamfundisha adabu CBE kutokea pale Ethiopia. Tunatambua tena mnyama akafanya makamizo makubwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Mnyama huwa ana rekodi kubwa sana kama kawaida. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Okay, we ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mnyama damdam blaza.
Mnyama.
Ndio. Majina naitwa Hussein Ali.
Ndio. Okay, tunatambua mechi ya jana ya Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli, ulifuatilia kiundani zaidi?
Ndio, nilifuatilia mchezo wa jana na pia mchezo wa jana ulikuwa kweli ni mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata jana, na kocha kama alivyofanya kweli timu imefanya vizuri, tunapoelekea ni sehemu pazuri sana.
Okay, dakika za mapema kama dakika 13 Mabululu kawanyamazisha mashabiki wa Simba na kuambia hapa hapa shughuli imeisha. Kwa jicho la kiushabiki zaidi, baada ya Mabululu kuweka goli la mapema zaidi, wewe kama mshabiki wa Simba pale uliingia na hali gani kabisa ukaamini kabisa Simba katika uwanja wa nyumbani anadhalilika tena kama alichofanyiwa Casablanca?
Kwa mimi nilivyoona Mabululu alivyofunga ile goli la kwanza, kwanza nilikata tamaa. Ushindi niliona kama tutaupata, lakini Kibu alivyoturudisha katika mchezo niliona ushindi lazima tuwe nao na kushinda tutashinda, na Mwenyezi Mungu akatujalia mpaka tukashinda.
Okay, nafasi ya Kibu Dennis kwa mechi aliyocheza jana, kwa upande wako wewe, maanake tunatambua Edwin Balua kwa amechukua namba yake. Je, Edwin Balua anatumia ujumbe gani na Kibu Dennis kwa performance kubwa aliyoonyesha sana katika siku ya jana?
Edwin Balua cha kwanza ni mchezaji mzuri, pia ni mchezaji ambaye mwenye defense ambazo anasikiliza kwa kocha. Edwin Balua ni mchezaji ambaye akipata mpira anawahi sana kushambulia, na pia Kibu Dennis ni mchezaji mzuri, lakini kwa hata kama ni wachezaji, hata kama Kibu Dennis ni mchezaji mzuri, lakini unaangalia mfumo wa kocha, ataweza kumpanga Kibu, ataweza kumpanga Balua. Kwa hiyo alivyofanya vile kumpanga kwanza Kibu, kweli kocha alikuwa na maana yake kumpanga Kibu kwanza, alafu baadaye ndo akamkaba Balua. Vile kocha alifanya vizuri kwa sababu mchezo ule wa jana sisi tulitegemea kama tutashinda, na mchezo wa jana ulikuwa sana ni mrahisi. Sema hivyo wachezaji tu, mchezo ule ulikuwa ni mrahisi sana. Mchezo wao ulikuwa wapush kama mchezo wa Yanga. Yaani mchezo wao ulikuwa ni mlaini sana, hawashambulii kwa haraka, hawashambulii kwa upesi, wenyewe walikuwa wanacheza mchezo tu counter attack.
Mimi bwana ni mshabiki wa Yanga.
Yanga da Africa.
Ndio.
Kwa upande wako wewe, CBE ni kipimo tosha cha kuipima Yanga katika mashindano ya klabu bingwa?
Eh.
Okay, kwa magoli yaliyofungika jana, kwa upande wako wewe goli lipi ambalo lilikuvutia?
Lile la Aziz Ki.
Aziz Ki.
Aziz Ki alipopiga pale nani kwenye ndani ya
Nje ya 18.
Nje ya 18. Mpaka na golikipa alijikuta limepita.
Kwa kipa ngedaka lile blasa.
Wala ile asingelidaka.
Bana, mtani kafanya maangamizo magoli 3 mtani, Mwarabu watoto kutokea kule Libya, watoto wa Gaddafi.
Ndiyo. Ndio.
Mnyama kweli una matarajio nayo makubwa katika mashindano ya klabu bingwa?
Mnyama yeye atafika mbali. Sio kwamba ataishia hapa, yeye ataenda.
Shirikisho huko. Bana, mtazamaji wa Kanyuka TV, nilikuwa na George hapa akinipa nipa udambu udambu, goli lipi limemvutia. Bana, nipo na upande wa pili hapa. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa, Kwema bwana.
Kwema. Bana, wewe ni mshabiki wa klabu gani?
Mimi ni mshabiki wa klabu ya Simba damdam, Ubaya ubwela.
Simba, watu ubaya ubwela. Bana, jana kuna muda Simba mlikatia tamaa, mashabiki wa Simba kuna muda yani ile morali yani ya kushangilia iliisha baada ya mabululu kuwanyamazisha. Lipi labda liliwanyamazisha wakati tunatambua mnyama katika uwanja Benjamin Mkapa huwa anakuja kivingine?
Kweli kwa dakika zile za mwanzo za wakati walipopata lile goli, kweli wana Simba tulipatwa na butwa.
Ndio.
Kwanza tupo nyumbani, lakini pia ilitupelekea kupatwa na mshtuko wa kuweza kuweseka, kuona kweli tunawezekana tukawa tumepoteza mchezo, lakini tukawa tukijua kweli mpira ni dakika 90. Hizo kitu ambacho kilitupelekea kuona bado mchezo unaendelea.
Hivi kipi Simba alikuwa ni bora? Tunaona walitoka nyuma akiwa amefungwa na kufanya comeback na kuweza kufunga goli la tatu. Kipi Simba alikuwa ni bora zaidi kwa zidi ya Al Ahly Tripoli?
Kocha alifanya maelekezo kidogo kwa wachezaji wake, kuwaelekeza kwa maana na pia kuwakumbusha kwamba kaeni mkijua hapa tuko nyumbani, lakini pia tunahitaji ushindi. Kwanza fanyeni jitihada muweze kusawazisha hilo goli, na cha pili muweze kuongeza magoli, sio goli, magoli, ili kuweza kupata nini?
Ndio. Magoli.
Ushindi.
Kuna kitu kilizua sana utata pale uwanjani baada ya Ateba kufunga goli na kwenda mbali akasema ni offside. Kwa jicho la kishabiki kweli kwa ni offside ile?
Mwamuzi hakuwa ameliona lile kwamba ilikuwa ni offside au la, na tayari mwamuzi aliweka kati baada ya Ateba kufunga lile goli, mwamuzi aliweka kati kama ulitazama vizuri. Mkumbusha refali wakati alikuwa ni linesman wa kushoto, kwa maana ndio aliona tukio lile, akiashiria kwamba ile ilikuwa ni offside.
Okay, tunatambua jana katika siku ya jana Kibu Denis naamini ni mchezaji pekee ambayo performance aliyoifanya na matarajio nayo kabisa kutetea namba yake na kumpa challenge kubwa sana Edwin Balua kutetea namba yake kwa first 11 na kikosi cha Simba.
Kibu Denis ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri kwa maana ya Tanzania, hata akiwa timu ya taifa anaonekana uwepo wake, na ni kitu ambacho tukitegemea atakifanya kwa mechi ya jana.
Okay. Magoli aliyofungika, Edwin Balua akafunga goli la tatu, goli la pili Ateba, goli la kwanza kafunga mtu hapa Kibu Denis. Kwa hayo magoli matatu, lipi ni goli lako pendwa? Yaani ukiambia chagua goli moja hapa ilikuwa ni tishio, ni lipi?
Katika magoli yote matatu aliyofungwa na Simba, goli ambalo lilikuwa kwa lugha za kwetu wanasema funga kalomo. Kulikuwa na goli la funga kalomo.
Funga Kalomo ndio nini hiyo?
Funga kalomo kwa maana funga mdomo.
Funga mdomo.
Funga mdomo. Ilikuwa ni goli la Edwin Balua, shuti ambalo kwanza katumia performance ya juu baada ya kuona goli lililokataliwa lile la tatu la Ateba, kwa maana ilionekana yupo offside Charles Ahoua, tukakataliwa, yeye akaona hawezi kutoa kwa maana ya kutoa pasi kumpa mtu mwingine, aliamua kushuti moja kwa moja.
Edwin Balua.
Hilo goli lilinipendeza sana, ambalo ndio nilikwambia, nakwambia ni goli ambalo lilikuwa linaitwa funga Kalomo, ambalo liliwafungisha Kalomo watu wa Wydad, watu wa Al Hilal Tripoli.
Tripoli, Al Hilal Tripoli.
Mchezaji bora mwenye performance aliyocheza kwa hali ya juu alikuwa ni Kibu Denis Mkandaji.
Mkandaji. Bana, asante sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wa Kanyuka TV, unajua goli la funga Kalomo ni goli la Ateba. Bana, bado tunaendelea kuongea na mashabiki. Nimemalizana na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga na kwenda kuungana na mashabiki wengine wa Simba pamoja na Yanga. Watupe tathmini yao, watupe je, klabu yao wanaiona wapi katika mashindano ya klabu bingwa. Tunatambua siku ya Alhamis mnyama Simba anatua pale visiwani Zanzibar katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kumenyana na Azam. Yangu si ya juu yayo, lakini ungana na mimi kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa kwenda kuongea na mashabiki.